Bodi ya Maji ya Bonde la Pangani imewataka wananchi waishio kuzunguka bwawa la Nyumba ya Mungu upande wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara kusitisha shughuli zao za kibinadamu karibu na tuta la bwawa hilo hadi zoezi la upimaji na uwekaji wa mipaka rasmi itakayotenganisha hifadhi ya bonde na wananchi itakapokamilika. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani Segule Segule baada ya kumalizika kwa kikao kilicholenga kutoa elimu ya uhifadhi wa bwawa hilo, akisema upimaji na uwekwaji wa mipaka utaepusha uvamizi wa maeneo ya hifadhi na kuimarisha usalama wa miundombinu ya rasilimali hiyo muhimu kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Kuja hapa leo kwa ajili ya kupeana elimu na wenzetu wa kijiji kwamba eneo wanaolotaka walikuwa wanatarajiwa kuligawa kwa ajili ya makazi sio eneo, haitakuwa eneo rafiki kwa uimara wa bwawa. Na nishukuru tumefanya kikao kizuri, nao wametoa maoni yao na dukuduku zao, lakini tumekubaliana kimsingi jambo lile tunalisitisha kwanza.
Katika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa, Segule amesema kwamba anataraji kuandika barua kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi ili iwe kumbukumbu kupitia utekelezaji huo.
Zoezi la barua tutaliandika haraka iwezekanavyo. Wakati huo tunajiandaa kuweka alama za mipaka kuainisha eneo ambayo sisi tunatamani litunzwe na lisiingizwe katika mipango mbalimbali ya kijiji.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Nyumba ya Mungu Maneno Omari amemwomba mkurugenzi kuandika barua ili wananchi waweze kufahamu uhalali wa zoezi hilo.
Watuandikie sisi na pia mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi pia aipate, ili na sisi watujulishe, kwa sababu mimi nimesimama kwa niaba ya wananchi, na wananchi wana hamu sana kujua eneo lile kwamba lina halistahili ama linastahili.
Kwa mimi nimenufaika au nimeelewa kwamba nikiwa ni mwananchi wa kijiji hiki natakiwa niwe mlinzi kwa kulinda tuta la maji au kwa kulinda vyanzo vya maji.
Ahmad Nandonde, Channel 10.
Wilaya ya.